We are here to tell each other this is wrong and this is right for the sake of this country. But if you are targeting leadership of the house because of politics, then I think we are doing one of the greatest mistakes ever. We should not target people because they are aligned to Deputy President. Deputy President of the Republic of Kenya is the Deputy President of this country as per the Constitution. And for those who are saying that he should go home, then he should go home with the president because they were elected together. He was not selected, he was elected like the rest of the politicians. So hii mambo ya kusema ati oh, deputy president kwa nini haongei, mbona amenyamaza, why are they sidelining him? Hii yote itapita. Mungu ni mkuu, itapita. Lakini deputy president kwa sasa analisha watu, anasaidia watu. That is our agenda for now. Wale ambao wanaunga freedom of choice, wewe unaweza unga Uhuru Kenyatta, but he's not running. So unaweza unga Mudavadi, unaweza unga Kalonzo, unaweza unga Raila, unaweza unga Wetangula, unaweza unga Ruto. But what we are telling you is that kama mimi nimeamua kuunga huyu mtu mkono na wewe umeamua huyo, freedom. Kila mtu afanye siasa yake, tupatane wapi? Kwa debe. But don't target people. We are there, tuko, we are still alive and kicking and we are seeing everything that is okay. Sisi hatutaki kupiga siasa saa hii. Why should we do politics and people are dying? Hakuna haja ya tufanye siasa saa hii. Saa hii ni chakula, kazi, njia ya kukomboa uchumi wa nchi ndio tunafikiria. Wakati huo ikifika, tutajibu. And people should not be worried the deputy president haongei. Deputy president anafanya kazi. Tuko tunafanya kazi chini ya maji. Siku ile tutazama na kuzuka, ndio tutajua siasa inaenda vipi ya nchi. We respect the president of the Republic of Kenya, but we also tell him that please, hii watu wasikuharibu kichwa sana, wasikuwa wanakupatia ushawishi za kijingajinga, unafanya vitu ukidhani hawa watu wanakuambia ukweli. Wewe wacha legacy yako, tawala Kenya mpaka 2022, hand over to the person that Kenyans will elect, na uondoke na amani kama Kibaki. Usijaribu kupanga panga vile unaambiwa upange na haitakuwa. Sisi tunajua hii ndoa yao haitakaa. Maana ikifika wakati unaambiwa sasa tunataka kuweka huu rais, wote watataka kuwa rais. Hii ndoa haiendi mbali. He is concerned about the innocent people who are suffering. He is feeding the country with whatever little that he has. He has no time for boardroom meeting. He has no time for politics. He has time for the people. So watu wakianza kusema hatusikii deputy president anaongea, unataka aongea kuambie nini? Wacha wale ambao wanafanya unafiki, wale ambao wanataka kutenganisha watu, wale ambao wanadhani hii nchi ni nchi ya familia moja, waendelee kufanya mambo yao huko kwa boardroom. Sisi boardroom yetu ni kwa wananchi wa Jamhuri ya Kenya, na hao ndio tutaendea, hao ndio tutaomba kura, hao ndio tutaomba uongozi, na hao ndio tutawaambia wanataka tuwafanyie nini. Hao ndio tutasikiza. So those who are planning at members of parliament watashikwa, committee leadership itabadilishwa, ministers wataleta wapya. Bring all the shenanigans, we are ready for it. But the people are waiting for you. The people are really waiting for you. Whatever that you are doing to William Ruto will be done to you.